Tuliowasubiri wamefika, ni Mamelodi Sundowns against Dar es Salaam Young Africans. Tuliwatamani sana sana, hatimaye wamefika katika ardhi ya Jangwani. Na mimi niwaambie tu wananchi, tuna midadi, hata sisi tuliwatamani, wamekuja Mamelodi kwa watoto wa Jangwani. E bwana, patachimbika. Mabingwa wote wa Afrika, mechi inayotazamwa kwa jicho la tatu ni hapa ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Tunaenda kuonesha ukubwa wetu Afrika. Mechi iliyopita kule South Africa tulifanya maajabu dhidi ya Marumo Gallants. Tunarudi tena kwa Mamelodi Sundowns, Masandawana. Wao wanajiita watoto wa bondeni, sisi ni watoto wa Jangwani. Yana watoto wa Jangwani. Kwa Mwalimu Nyerere huko. Kule si kwa Mandela, huko kwa Mwalimu Nyerere. Kitaumana siku hiyo. Bafana Bafana balitu bashitu udada. Yaani atoki Mamelodi akija kwa Mkapa. Pamutu huru kuta pale pate hatatu. Atatoa goli tatu huku amesimama. Subiri Benjamin Mkapa, shughuli wanayo. Sisi ndio Young Africans. Wananchi tumepa, sio ukiangalia Yanga bingwa Tanzania, Mamelodi bingwa South Africa. Anaongoza ligi na ongoza ligi. Wenzetu madunduka, tuachane nao kwa sababu tayari washajihesabia, tayari wao mwaka robo washatoka. Kumtoa Al Ahly hawezi. Wananchi lazima iwe isiwe, tumkande, tumchinje Mamelodi Sundowns. Anakuja kwenye ardhi ngumu kabisa. Tuna timu bora, we have a good team, we have a quality player. Why asifungwe? Tuna viongozi bora, kwa nini asifungwe Mamelodi Sundowns? Na hii ni vita ya marais wawili, ina maana Motsepe na nani na Engineer Hersi. Sababu Motsepe za ndani hizo tutakupa. Sina timu yake ile kama cha mwanae bado ya kwake na Engineer Hersi. Kwa tutapambana, shughuli ipo. Jengo lao na jengo letu lipi zuri? La kuzuri. Na kimpira tutawaacha mbali. Nawaambiaje, Mamelodi anakufa. Uwezo huo unawezekana. Wananchi, tukutane Benjamin Mkapa tarehe ya mechi tarehe 5. Mamelodi iwe isiwe, lazima afe. We are Young Africans, daima mbele nyuma mwiko. Let's go to kill Mamelodi Sundowns Masandawana. We are Young.